Amewezesha tukapata dira mpya ya 2025 2050, na tena kwa mwongozo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ndio dira ambayo imeshirikisha Watanzania wenyewe kuiandika, kuandika hatima ya Tanzania na vijana wa Tanzania. Miaka mingine dira zilikuwa zinatafutiwa mtaalamu tu, anaweza akatoka huko Benki ya Dunia au wapi aandike dira ndio yawe maono ya Tanzania na Watanzania. Lakini mara hii Mheshimiwa Waziri umetekeleza vyema maono ya Mheshimiwa Rais na umemudu vizuri kuandaa dira na Watanzania wakiwa wameshiriki. Lakini pia umesaidia kuandika ilani, umeongoza vyema kwenye timu za wataalamu zilizoandika ilani kama ambavyo chama kilivyoelekeza. Nakushukuru sana, na huu ni uungwana sana. Ulivyoona ndugu zako tuko hapa ukaona uje uungane, tunakushukuru sana. Nakushukuru sana sana. Ili wana Ruangwa wajue unatokea wapi, songe la zigizigi. Wana Ruangwa, tuko na mbunge wa hapa. Mbunge wenu ni mtu anayejua serikali. Ameondoka mtu anayeongoza serikali, amekuja na mwingine ambaye ni mserikali, anajua mila yote, anajua pote pa kufika. Na sio tu sasa hivi, hata wakati Majaliwa yupo, kuna wakati alikuwa anamtuma huyu. Kwa maana hiyo anajua ambako Majaliwa alikuwa anamtuma. Ukishaenda mara moja, njia ile unaijua. Kwa hiyo hamna mbunge mgeni, mna mbunge ambaye anajua njia. Lakini kingine, na kaka yetu Majaliwa bado yupo. Kwa hiyo na bado mwana Ruangwa pia, na bado Mtanzania anayeipenda Tanzania pia. Kwa hiyo ataendelea kumwelekeza pia kwamba nenda kafanya hili, nenda kafanya hili, ili kazi iweze kuendelea. Sasa tunaona waheshimiwa wabunge wengine, nilishatamani wote msalimie, lakini naona mvua imerudi tena. Imetufuata kuanzia Singida, Mwanza, Mbeya, Songwe, na tulipofika hapa jana, kila mkutano tulikuwa tukianza tu na yenyewe hiyo hapo. Na hii ni baraka kubwa, na tuko mbele ya waziri wa maji ili maji yaweze kutiririka mwa mwa kila maeneo. Kwa hiyo niombe tu mridhie, mtambue hata majina yao tu. Waheshimiwa wabunge, tajeni majina tu, tajeni majina tu, kwa sababu tumewaweka wananchi kwenye mvua. Sogeni mtaje majina tu.
Chimbila oye! Ruangwa oye! Dokta Mwigulu oye! Wanawake moto moto. Naitwa Kijakazi Yunus Mohamed, ni mbunge wa viti maalum nikiwakilisha wanawake wa mkoa wa Lindi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Anafanya kazi nzuri, ameanza vizuri, tayari ameshafika ofisi mbalimbali kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Lindi. Karibu.
Mama Samia oye! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Kassim Majaliwa baba wa Ruangwa oye! Kaspar Mmuya oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba muda wako kidogo, nimetumwa salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa wabunge wote wa mkoa wa Lindi, Mama Salma Rashid Kikwete ambaye ni mbunge wa jimbo la Mchinga. Ametoa salamu zake, ameomba udhuru kwa kuto kuwepo hapa, lakini anawasalimia sana wana Ruangwa na amekusalimia sana wewe, pamoja na mbunge wa jimbo la Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye, naye pia ametoa salamu zake nyingi sana. Mimi naitwa Zainab Rashid Kawawa, mbunge wa viti maalum mkoa wa Lindi. Kina mama moto moto. Asante sana.
Hongera sana Mheshimiwa mbunge, mbunge mzoefu, unafanya kazi nzuri sana.
Chimbila eyo! Ruangwa oye! Dr. Lameck Nchemba oye! Majaliwa Kassim Majaliwa oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Waziri wetu wa maji oye! Ninaitwa Mohamed Musa Utali, mbunge wa jimbo la Lindi mjini. Karibuni Lindi mjini.
Asante mbunge, unafanya kazi nzuri. Umeanza vizuri, hongera sana.
Kazi na utu.
Lindi safi, Ruangwa safi. Mimi naitwa Kinjeketile Ngombale Mwiru, mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa mbunge, umeanza vizuri. Juzi tulikuwa kwako, tulikuwa na mbunge wa Nachingwea, nadhani ameshatangulia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukushukuru sana wewe na timu yako. Miradi hii iko mkoani kwako. Juzi tulianza kwenye barabara, wewe pamoja na timu yako mnafuatilia vyema. Endeleeni kufanya kazi ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwa namna hiyo. Asanteni sana wananchi wote, tunawashukuru sana. Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Nchemba oye! Asante sana studio, tusikilizane kidogo tafadhali. Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa na msafara wake.